Na hapa niko na moja shabiki, yeye ataniambia ni mshabiki wa timu gani, lakini kabla hapo ataniambia jina. Habari yako?
Salama kabisa.
Labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Zawadi.
Labda Zawadi, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi da Young African.
Kwa nini unaongea kinyonge? Una wasiwasi na kesho?
Sio kinyonge, nimetulia, najua kabisa kesho napata matokeo bila hata utata.
Kipi kinakupa matumaini?
Kikosi ninacho, usajili nimefanya na kila kitu nimefanya. Kwa hiyo mechi inayokuja mimi napata matokeo vizuri tu.
Usajili gani ambao umekufurahisha katika msimu huu ambao Yanga wameufanya?
Usajili wote ni mzuri. Usajili wote ni mzuri. Ukianzia kuanzia kwenye kiungo mshambuliaji nimefanya vizuri, kwenye beki wako vizuri, kwenye viungo wako vizuri, kipa wewe mwenyewe unamuona. Sasa nini niwe na shaka na wakati timu yangu iko vizuri kabisa.
Mechi iliyopita siku ya Mwananchi, baadhi ya mashabiki wa Yanga wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti, wao wengine wakiamini kikosi ni bora, lakini wengine wakiamini kikosi cha mwaka huu si kikali sana. Labda wewe kwa namna ulivyoona siku ya Mwananchi kikosi kile unakitazama vipi?
Kwanza mimi kikosi changu ninacho. Yaani kikosi cha mwaka jana chote bado kipo. Wachezaji wote wapo, hakuna, nadhani ni mchezaji mmoja kaondoka Saido, lakini kikosi chote bado kipo. Kwa hiyo sina wasiwasi hata huyo mgeni hatacheza, hata mmoja kama hatacheza na matokeo napata.
Ukiwa kama kocha wa Yanga Nasri Nabi, nipangie kikosi chako cha kesho ambacho wewe unatamani kesho kianze.
Sawa. Golini anakaa Diarra kama kawaida. Juma Shabani kulia, kushoto anakaa Kibwana Shomari. Katikati anakaa, katikati ya namba 4 anakaa Jobu, namba 5 anakaa Mwamnyeto. Namba 6 anakaa Bangala. Yaani Kibangala namba 6. Namba 7 namweka Morrison. Kama hata ingia basi namweka Dennis Nkane. Namba 8 Aucho yupo. Namba 9 Maele. Namba 10 Aziz Ki. Kikosi kizuri kabisa.
Naam, labda wewe ukiwa kama kocha sasa unaamini kesho ngapi mnawafunga watani wenu?
Kesho tunafunga goli 2. Ndio, goli 2.
Hauogopi wapinzani wako?
Mimi Simba sijawahi kumuogopa, ila Simba namheshimu kwa sababu ni mkubwa mwenzangu. Lakini sijawahi kumuogopa, na ukitaka kuangalia mara ya mwisho Simba kupata matokeo kwangu, wewe mwenyewe mwandishi unajua. Amesafa sana kupata matokeo kwangu. Na kesho namuonyesha.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema Simba wamekuwa wakiwabahatisha vichapo takatifu. Labda wewe hili unazungumzia vipi?
Kumbe huwaga anatubahatisha. Kama anatubahatisha sawa, lakini mimi nampiga. Nimempiga mara ya kwanza, yani msimu uliopita nimempiga mwanzo, nimekuja kumpiga mwisho. Kwa hiyo tena naanza nilipoishia. Naanza nilipo.
Wape neno mashabiki wa Yanga kuelekea mechi ya kesho Ngao ya Jamii.
Kwanza wasiwe na wasiwasi, cha kwanza hicho, wasiwe na wasiwasi, timu tunayo, kocha yupo na kila kitu tutafanya kwa ajili ya timu yetu na tutashinda.
Sawa sawa. Nikutakia kila laheri.
Kila la heri pia.
Na mtazamaji wa J19, hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga wakiweza kutanabaisha mitazamo yao tofauti tofauti kuelekea mechi ya kesho Ngao ya Jamii, ambayo ni kiashiria kikubwa cha ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera ipo Joseph Mshanga. Nikusihi tu uendelee kutazama J19 kwa habari mbalimbali za kimichezo. Asante na kwaheri.